Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kardinali Polycarp Pengo kutakatifuza kanisa la Geita. Katika habari picha hapo, hilo ni kanisa kuu Katoliki la jimbo la Geita lililoweza kufungwa kwa siku 20 baada ya kutiwa kufuru na najisi ya kiimani. Na katika muktasari, huyo ni rais wa baraza la maskofu wa kanisa Katoliki Tanzania TEC Gervas Nyaisonga na baadhi ya maskofu wa kanisa hilo wanatarajiwa kushiriki ibada maalum ya kutakatifuza kanisa kuu la kiaskofu jimbo la Geita lililokuwa limefungwa kwa siku 20 baada ya kuvamiwa na kuharibiwa vifaa. Geita. Askofu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Dar es Salaam Kardinali Polycarp Pengo anatarajiwa kuongoza ibada ya misa takatifu ya kutakatifuza kanisa kuu la kiaskofu jimbo la Geita katika ibada maalum inayotarajiwa kufanyika Machi 18 mwaka 2023 katika kanisa hilo lililopo mjini Geita. Na ibada hiyo inatarajiwa pia kuhudhuriwa na rais wa baraza la maskofu TEC Gervas Nyaisonga na maskofu wasiopungua 10 kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Na akizungumza na Ngosha TV Machi 14, askofu wa kanisa Katoliki la jimbo la Geita Flavian Kasala amesema ibada hiyo itahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini pamoja na waumini kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Na ibada hiyo inatarajiwa kuanza saa 4 kamili asubuhi na itahusisha pia maadhimisho ya toba ya malipizi, baraka ya kutakatifuza kanisa kuu la na kurudisha Ekaristi takatifu ndani ya kanisa hilo. Na amesema ibada hiyo itatanguliwa na maandamano kutoka parokia jirani ya Bikira Maria wa Fatima iliyopo mjini Geita na kuelekea kanisa kuu la kiaskofu la jimbo hilo. Na mwadhamana Kardinali Pengo ndiye ataongoza ibada na maskofu kadhaa kama 10 akiwemo rais wa baraza la maskofu na viongozi mbalimbali watashiriki ibada hiyo, amesema Askofu Kasala. Na kanisa kuu la kiaskofu jimbo la Geita ikumbukwe lilifungwa Februari 27 ikiwa tu ni baada ya kijana mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Elpidius Edward mwenye umri wa miaka 22 kudaiwa kuvunja kioo cha lango kuu la kanisa kisha kufanya kufuru eneo la sakramenti ya Ekaristi takatifu na kunajisi utakatifu wa jengo, ikiwemo uharibifu wa vifaa vya ibada vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 40. Na katika kipindi ambacho kanisa hilo lilifungwa kwa siku 20, waumini wote na viongozi wote waliingia kwenye adhimisho la toba maalum ya malipizi na kuweza kusali, kutubu, kupokea sakramenti ya upatanisho na kuomba huruma ya Mungu katika matendo yaliyotendeka kanisani hapo. Okay, hiyo ni taarifa ambayo imetufikia hapa mezani kutoka kule Geita, ambapo rais wa baraza la maskofu wa kanisa Katoliki wa Tanzania Gervas Nyaisonga na baadhi ya maskofu wa kanisa hilo wanatarajiwa kushiriki ibada maalum ya kutakatifuza kanisa kuu la kiaskofu jimbo la Geita ambayo lilikuwa limeweza kufungwa kwa takriban siku 20 baada ya kuvamiwa na kuharibiwa vifaa. Hivyo askofu mstaafu wa kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Kardinali Polycarp Pengo anatarajiwa kuongoza ibada ya misa takatifu na kutakatifuza kanisa kuu la kiaskofu jimbo la Geita katika ibada maalum inayotarajiwa kufanyika Machi tarehe 14 mwaka tarehe 18 kumrazi mwaka 2023 katika kanisa hilo lililopo mjini Geita. Ni taarifa kutoka kule Geita ambako Kardinali Polycarp Pengo ataweza kufanya ibada ya kutakatifuza kanisa la Geita.